I want to announce today that at least there's some white smoke on the DORA 2025-2026, where the National Assembly committee members and the Senate mediation team have agreed on a middle ground of 415 billion Kenya shillings.
Siku chache baada ya kubainika kuwa serikali ya kaunti ya Nakuru inapania kujenga nyumba za bei nafuu katika uwanja wa Afraha Annex, sasa baadhi ya wakazi wameanzisha mpango wa kuelekea mahakamani kupitia wakili wao Aston Muchela, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK tawi la Bonde la Ufa. Wakazi hao wameipa serikali ya kaunti siku 10 kujibu maswala ibuka kuhusu mpango huu ambao umepingwa vikali na washikadau. Ken Gashuhi anaarifu.
Mpango wa serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na serikali kuu kujenga nyumba za bei nafuu katika uwanja wa michezo wa Afraha Annex umeendelea kupata pingamizi kali wakazi na washikadau katika sekta ya michezo wakitaka chama cha mawakili kuingilia kati ili kuusitisha.
Afraha Stadium Annex, the land that has been put aside for expansion, is a strategic utility meant for sporting facilities within Nakuru County and Nakuru City. It is indeed very disturbing that such land can unilaterally be converted to be used for the affordable housing.
Kupitia wakili Aston Muchela ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mawakili Bonde la Ufa, wakazi hao wameandikia kaunti wakitaka mpango huo kusitishwa mara moja, zoezi la kuchukua maoni ya umma kufanywa kwa uwazi na kaunti kueleza iwapo wamezingatia taratibu zifaazo kubadilisha matumizi ya ardhi hiyo, kaunti ikitakikana kuwasilisha majibu yake chini ya siku 10.
In our demand, we have even copied the Ethics and Anti-Corruption Commission to keep them on the loop so that they know there is a possibility that public funds are about to be wasted. And indeed, if we get to that position, we will insist. We will insist that everyone who is involved in this process takes personal responsibility.
Muchela amesema kuwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unabadilisha umiliki wa shamba hilo kutoka kwa umma hadi watu binafsi.
We know the idea is to sell those houses. So they are actually converting public land into private land. And there is a procedure before public land can be converted into private land. That procedure has not been followed.
Mwaka uliopita sehemu ya wakazi walishtaki kaunti ya Nakuru kwa ujenzi wa vyumba vya kibiashara ndani ya bustani ya Lions Garden ambayo ilihifadhiwa kama mahali pa kupumzika. Hatua ya kaunti kutangaza ujenzi wa nyumba katika uwanja wa Afraha Annex sasa ukiwaacha wakazi na maswali mengi kuhusu uhifadhi wa ardhi iliyotengewa umma, wachezaji wakiapa kufanya